Mr. Anzo. Zamu yako kukaa mapokezi.
Zamu yangu. Aingia anayefuata. Na simu ya muhimu sana naisubiri. So nitadabu zamu ijayo.
Sawa.
Hivi wananichukuliaje yani? Yaani wanakuwa huru kabisa kuniambia eti zamu yako.
Hivi unataka nini mwenzetu? Au wewe ndo mtu kitu? Binadamu tunatofautiana, labda we kipaumbele chako wivu. Sisi tukilala usiku, we unakesha kuharibu. Tukiwa sawa inakuuma, unafurahi tunapokosa majibu. Unayasema yetu, tadhani hauna yako. Mbea we, kula kula vya watu, unadhurumu wenzako. Mbaya we, vyote we peke yako, unavuruga mambo. Mbea we, mapenzi kwako upatu, kiini macho. Mbaya we, usijichanganye na sisi, sisi tumenyoka. Usijichanganye na
Halo Miss Eva. Salama, habari yako? Salama tu, tunamshukuru Mungu. Ya, kila kitu kiko tayari. Ni njema, namshukuru Mungu. Kila kitu kiko sawa.
Kama huna taarifa nzuri bora nikate simu. Mimi ndo tajiri. Okay. Cheka hivyo hivyo. Ninapodai kazi zangu.
Samahani Mr. Anzo, nilikuwa na refresh mind.
Sawa, mimi natoka mara moja.
Sawa. Ni habari gani tena hii? Ibra feki? Ibra feki akamatwa. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 20 amekamatwa na jeshi la polisi leo baada ya kujifanya kuwa yeye ni msanii wa maigizo Ibra na kuwatapeli watu mtandaoni. Kijana huyo alikuwa akijibu ujumbe wa maneno na kutumia uhusika wa Ibra kuwarubuni watu kumtumia hela haswa haswa wadada.
Sawa Miss Eva, nimekuelewa. Asante, na kwako pia.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu umalizie hiyo simu yako. Haya, umepeleka uongo gani tena kwa Ibra?
Nikuulize wewe hilo swali. Maana haiwezekani tu ghafla Ibra akachuna. Umemwambia nini?
Una enjoy kunishtumu kwa kitu ambacho unakifanya, sio?
Sijui niwaingilie na gia gani.
Hivi unanichukuliaje wewe? Wewe Yusta. Usinione mimi mtoto mdogo. Umeelewa vizuri? Kama umevuta bangi basi peleka huko, sio hapa.
Kavuta baba yako. Unasemaje? Vero.
Washaanzisha wenyewe.
Vero, unasemaje? Vero, unasemaje? Vero nini? Vero, Vero nini?
Ngoja nichukue matukio vizuri sasa.
Nyinyi ni wanawake wajinga sana. Toeni simu zenu, kuna ujumbe wenu kutoka kwa Ibra mtandaoni.
Ibra feki?
Tapeli mtandaoni?
Ina maana muda wote nilikuwa nikichati na Ibra feki?
Da. Nimenusurika kutapeliwa. Yusta, naomba unisamehe sana. Nimekukosea.
Naomba unisamehe Vero. Sijawahi kuwasiliana na msanii. Niliposikia unachati na Ibra, nikaingiwa na wivu.
Hujanikosea Yusta. Pengine huyu tapeli Ibra alipohisi kwamba mimi na yeye tuna umoja akashindwa kututapeli. Tungemshtukia. Nimeumia kiukweli.
Mimi zaidi.
Ndio mjifunze sasa.
Martin, naomba utusamehe dada zako. Haitojirudia.
Yeah, Martin. We are sorry.
Mimi nimeshawasamehe. Ila yakijirudia tena nitawachukulia hatua mimi mwenyewe.
Asante Martin. Call it a day.
Ya, msitue Didi, msitue Mbuto. Ya, nataka tuingie mazingira fulani hivi. Ya, kila kitu kiko poa. Limeisha hilo. Subiri kwanza. Kama umekuja kukaa mapokezi, usijali. Nitakaa hadi jioni. Wewe kaendelee na kazi. Hilo limeisha bro. Okay. Haya. Okay. Kuna kumzuia Anzo.
Guys, Hanzo karudi. Ana furaha balaa. Na kasema kuwa zamu atakaa mpaka jioni. Pia daftari limerudi.
Nina mashaka naye.
Hata mimi.
Tunafanyaje?
Hatuwezi kufanya chochote bila ushahidi. Tuwe makini.
Yeah. Martin, naomba unitumie ile email.
Shapo hapo utaiona.
Tomorrow.
Okay.
Mr.
Yes.
Ondoke leo?
Kuna kazi muhimu naifanya. Tuondoka baadaye.
Sawa, uwe na jioni njema.
Okay. Kwa hiyo wote wakaandika na kunikabidhi mimi, na mimi ndo hizo nimekutumia.
Sawa, asante.
Okay. Hilo limeisha. Hapa sasa naweza kuagiza moja moto moja baridi.
Washaanzisha ile.
Ile ya kwanza, mashine ya kwanza unafikiria
Moja akashindwa kututapeli. Hiyo si nimewekaje? Naomba nipe kidogo hapo.
Toeni simu zenu, kuna ujumbe wenu. Nyinyi ni wanawake wajinga sana.
Jamani, wewe bizi. Samahani.
Kwa kata kwanza.